Kampeni hii inaenda sambamba na maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria inaanza tarehe 5 hadi tarehe 10 Desemba yenye kauli mbiu ukatili na udhalilishaji wa kijinsia ni kikwazo cha maendeleo ya taifa, wananchi wote tusimame pamoja kuizuia hali hiyo. Ndugu zangu wadau mbalimbali na wanahabari, lengo la kampeni hii ni kupinga vitendo vya ukatili wa jinsia na ukatili dhidi ya watoto kama sehemu ya jitihada za serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali. Miongoni mwa jitihada hizo ni pamoja na kutungwa kwa sheria ya watoto, yani Law of Child Act Cap namba 13 ya mwaka 2009, kuridhia mikataba ya itifaki mbalimbali za kikanda na kimataifa zinazohusu haki za wanawake na watoto. Mpango kazi wa taifa wa kupinga ukatili dhidi ya wanawake na watoto, kuanzishwa kwa mahakama maalum kwa ajili ya watoto wanaokinzana na sheria, kuanzishwa madawati ya jinsia katika vituo vya polisi kote nchini, pamoja na kuendelea kutoa elimu ya usawa wa kijinsia katika makundi mbalimbali. Ndugu zangu wadau na wanahabari, licha ya jitihada zinazochukuliwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali katika kukuza, kulinda na kuendeleza haki za watoto na usawa wa kijinsia, bado matukio ya vitendo vya ukatili katika mkoa wetu kama ambavyo tulikuwa tukishuhudia na kusikia vikiripotiwa na vyombo vya habari. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi Juni 2022 kumeripotiwa vitendo 1129 vya ukatili wa aina mbalimbali dhidi ya watoto vilivyojumuisha matukio ya vitendo vya ukatili wa kingono matukio 288 ambapo wanaume ni 90, wanawake ni 138. Ukatili wa kimwili 221, ukatili wa kisaikolojia 553 na mimba za utotoni 67 katika maeneo yetu. Aidha, vitendo vya ukatili kwa watu wazima katika kipindi hicho yalikuwa 2323, wanaume 534, wanawake 1789. Matukio hayo yanajumuisha vitendo vya ukatili wa kingono 139, yani Mei 17, K 122, ukatili wa kimwili 900, Mei 238 na K 662, na ukatili wa kisaikolojia 1284, wanaume 279 na wanawake ni 1005. Mashauri hayo yamepelekwa na kufanyiwa kazi katika vyombo mbalimbali vya maamuzi ikiwemo Ofisi ya Ustawi wa Jamii, Dawati la Jinsia na Watoto, polisi na mahakama. Hivyo nguvu zaidi bado zinahitajika ili kuweza kunusuru maisha na kulinda haki, utu na thamani ya binadamu kwa maendeleo ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Ndugu zangu wadau na wanahabari, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amezungumza vizuri sana na afisa wetu amezungumza vizuri sana juu ya masuala ya ukatili na Kilimanjaro, kwamba inaelekea Kilimanjaro kama tunakwenda hivi kama kuwa vinara hivi. Ukienda kwenye mambo ya upigaji wa wanawake, wanawake wanapigwa sana, wanaume wanaopigwa ni wachache. Ukienda kwa watoto wanaofanyiwa vitendo vibaya vya kulawiti wa kiume Kilimanjaro unasikia, na wanaofanya vitendo hivi ni sisi na baadhi ya viongozi wengine. Sasa jambo hili ndugu zangu wadau, ni lazima tushikamane, wanahabari tushikamane, na wananchi wengine tushikamane kuvitokomeza. Mtoto wako, mtoto mwenzako ni mtoto wako. Mheshimiwa DC amesema, na kauli hii ya Mama Samia, Mama Salma Kikwete Yaani ni kauli nzuri kabisa, kwa sababu leo wewe unamsomesha mtoto wako kuanzia darasa la kwanza anakwenda kidato cha tatu, bado mwaka mmoja afanye mtihani wa kidato cha nne, unakuta na tayari kisha wanasema sio kutiwa, kapigwa mimba. Wewe unajisikiaje? Ndio maana mimi nikienda huko nalisemea sana na wananiita ni kinara wa kutetea haki za wanawake. Ni kweli, maanake mwanamke hapigwi, mwanamke anaambiwa. Lakini watu siku hizi ukishakuja umelewa pombe zako huko ni kumlete chakula, hela ukuacha asubuhi, unampiga mwanamke. Manyanyaso ni mengi. Sasa tusaidiane ili mkoa wa Kilimanjaro sasa tutoke huko kwenye hiyo sifa mbaya, turudi kwenye sifa nzuri ambayo kila mmoja ataipenda. Ndugu zangu wadau na wanahabari, kupitia kampeni hii nipende kutoa wito kwa wananchi na wadau wote kusimamia utoaji na upatikanaji wa usawa wa kijinsia na haki za watoto. Aidha, katika kampeni hii naagiza mambo yafuatayo. Moja, waheshimiwa wakuu wa wilaya kusimamia kikamilifu utekelezaji wa kampeni hii katika maeneo yao. Wao ndio wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, wao ndio kila kitu kwenye wilaya. Kwa hiyo wao ndio nataka wasimamie jambo hili. Tena sisikie kwenye wilaya hata moja mambo haya maovu yanatokea. Mbili, wazazi na walezi kwa mstari wa mbele kuzuia na kupinga vitendo vya ukatili dhidi ya watoto na kutoa malezi bora kwa watoto. Mzazi anastahili sana kumwangalia mtoto wake, lakini wazazi wa siku hizi baadhi yao, sio wote, hawawajali watoto. Mtoto anatoka shule, anafika nyumbani, anabadilisha uniform, mtoto anazurura huko mitaani, anarudi saa 4 za usiku, saa 5, lakini nobody kwenye nyumba kumuuliza mtoto. Kwa hiyo wazazi nao wanapaswa kuisaidia jamii. Tatu, vyombo vya dola kusimamia vyema utekelezaji wa sheria zinazohusu masuala ya usawa wa kijinsia na haki za watoto. Kama nilivyosema, tuna madawati na vyombo vingine, NGOs na wengine. Nne, taasisi ya umma na binafsi, yani NGO, hususan zinazotoa elimu zihakikishe kuwa zinatoa elimu shirikishi jamii juu ya kupinga na kuzuia vitendo vya ukatili wa watoto katika jamii. Tano, viongozi wa dini na wa kimila kuendelea kuwahimiza waumini na wananchi wao juu ya maadili mema na kuwa na hofu ya Mungu kwa kutembea katika misingi mikuu ya imani zao. Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo hili, viongozi wa dini wakisimama na wakiamua kutusaidia, tutashinda vita hii. Yaani kwa sababu sisi wote tunakwenda misikitini, tunakwenda kanisani, tuna hofu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo baba askofu akisimama pale, shehe akisimama pale, baba mchungaji, nani, wote hao wakisimama wakilizungumza jambo hili, Kilimanjaro tutavuka. Ndugu zangu, sita waandishi wa habari, mtumie nafasi zenu kuendelea kutoa elimu ya kupinga na kufichua vitendo vya ukatili katika mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nichukue nafasi hii kuwapongeza waandishi wa habari wote ambao wao wenyewe walinipigia simu na kufichua vitendo hivi. Nyie fichueni ili mradi muwe na uhakika wa jambo linalofanyika. Msimuonee mtu, msimsingizie mtu. Lakini kama jambo la kweli, kwa kweli tutawaunga mkono kwa 100%. Na niseme niwapongeze wale wote ambao mimi nimekuja na miezi mitatu sasa na nusu, lakini nimeshapata habari kutoka kwa waandishi wa habari kwamba kuna kitendo kimefanyika mahali fulani, watu wanaanza kukificha. Watoto wanapigwa mimba, wanakatishwa masomo, kesi zinababaishwa babaishwa, zikienda kwenye vituo vya polisi, baadhi ya vituo au wapi, wazazi na yule mtu ambaye amefanya kitendo wanakaa chini, wanakubaliana. Mtoto anaharibikiwa na maisha. Huwezi kujua mtoto huyo angekuwa nani baada ya kumaliza masomo yake. Kwa hiyo ndio maana nasema mimi watoto wa kike na wa kiume tuwaache wasome.
Mtu asome, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anafanya mambo makubwa kwenye nchi yetu. Juzi hapa ameleta fedha ya bilioni 2.5, tumejenga madarasa. Madarasa akasome nani kama tutakuwa tunawapiga mimba tu watoto, tunawapiga nani atasoma? Kwa sababu watoto wa kiume na wa kike sasa hivi wamekuwa mstari wa mbele kwenye elimu, unajua, kuliko watoto wa kiume. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka niwaombe sana waandishi wa habari tushirikiane kuhakikisha mnafichua maovu yote kwenye mkoa wetu wa Kilimanjaro. Nataka mkoa uwe kama mikoa mingine. Yaani mikoa yetu sio tunaandika tu watoto 10 wamelawitiwa, hiyo ni taarifa nzuri. Wanawake wangapi wamebakwa, hiyo ni taarifa nzuri? Hapana, tuandike taarifa nzuri. Mkoa una maendeleo, watoto wanakwenda shule, watoto wanafanya mitihani wanafaulu vizuri, maji yanapatikana, barabara zinapitika, watu wanalima kahawa sasa hivi kilo ni shilingi 8,000. Yani yale mambo ya msingi ndio mkoa wa Kilimanjaro mimi nataka tuandike. Lakini siwakatazi kuandika na maovu, manake maovu ni sehemu ya changamoto katika maisha. Mwisho ndugu zangu, taasisi za kisheria na za umma na binafsi kutoa msaada wa kisheria kwa wahanga wa ukatili. Najua mko hapa, mmeitwa leo, mtusaidie kuwatetea hawa. Saa nyingine kuna mama au mtu mke mtu na yani baba na mama, mtoto wake amefanyiwa ukatili, lakini mambo yanakatakata kona kama nyoka, uwezo hana. Kwa hiyo nyie mnatakiwa sasa watu wa sheria tuwasaidie ili washinde jambo hilo. Na mimi nataka niseme watu kama hawa nitawaomba wenzangu tuchukue hatua kali dhidi yao. Tukishachukua hatua kali kwa watu wanne watano, itakuwa fundisho kwa watu wengine. Ndugu wadau na ndugu waandishi wa habari, baada ya kusema hayo, nipende kuwatakia kampeni njema ya siku 16 ya kupinga ukatili katika mkoa wetu yenye kauli mbiu inayosema kila uhai una thamani, tokomeza mauaji na ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kilimanjaro bila vitendo vya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto inawezekana. Tushirikiane sote kupinga ukatili wa kijinsia. Asanteni sana kwa kunisikiliza.